2000 nikuje tu kuburudisha watoto na huku.
Kwingineko, huku ulimwengu mzima ukiungana na Wakristo kusherehekea sikukuu ya Krismasi kwa njia tofauti, baadhi ya waumini walikesha makanisani usiku kucha kuialika sikukuu hiyo. Mwanahabari Brian Otieno ana taarifa zaidi.
Waumini katika kanisa la Katoliki la Don Bosco jijini Nairobi walitumbuizwa kwa nyimbo za Krismasi na densi za kumkaribisha Mfalme Yesu Kristo aliyezaliwa siku hii, wadogo wakiongoza sherehe hizo kama ilivyo ada. Waliokosa nafasi ndani hawakutaka kuachwa nyuma na wakajumuika na waumini wenza kualika sikukuu ya Krismasi licha ya kibaridi kali.
We choose to celebrate Christmas in this way because Jesus is the reason for the season. So we come to celebrate in church with song to honor him, to commemorate that day and what happened in Bethlehem.
I've been singing Christmas carols, I've been singing, I've been enjoying whatever is going on.
Ujumbe wa msimu huu ukiwa ni wa ushirikiano.
Here in our shrine, we always celebrate in this style. We accord everyone from a child to an adult to a stranger a moment to rejoice and to create that sense of family.
Hali ilikuwa sawa katika kanisa la All Saints Cathedral. Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit akiongoza ibada ya kuukaribisha msimu wa Krismasi, akiwasihi Wakristo kudumisha itikadi za Kikristo. Kutoka kwetu hapa, Krismasi njema.